Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze ndugu waziri, binti yangu Dorothy Gwajima, tukija kiprotoko, wewe ni kiongozi wangu, lakini nikitumia umri wewe ni binti yangu bado. Ndugu mheshimiwa naibu waziri wa kilimo, kijana mdogo, lakini Mungu amekupa moyo wa unyenyekevu, moyo wa kuwatumikia wananchi, moyo wa kusapoti jitihada mbalimbali. Mbunge wa Dodoma mjini Anton Peter Mavunde, mimi nakufahamu vizuri, wakati ule ulikuwa kijana mdogo mdogo sana. Nakufahamu. Ndugu mtani wangu naibu waziri wa uvuvi, mbunge wa Mkuranga kama sijakosea, Mheshimiwa Abdalla Ulega, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na viongozi wengine, viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali, wazee wa kimila kwa maana ya machifu. Sasa sijajua kama kijana wangu naye Chifu Japhet Wanzage kama amefika hapa, nafikiri yupo hapa, ile yupo. Niseme itifaki imezingatiwa. Nataka niwaeleze Watanzania, leo ni tarehe 6 mwaka 2022, tuko katika mkutano wa 8 wa wadau wa lishe kitaifa, tunafanyia mkoani Mara. Na kwanza niwashukuru kama taifa, ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuona sio kwamba mikoa mingine haipo, kufanya hapa kwa lengo la kunipa heshima mimi mzee wenu. Niwashukuru sana, niwashukuru sana. Maana hii ni heshima hii. Wapo hapa kina Mavunde walikuwa wanaweza kusema kwa nini sifanyike Dodoma? Walikuwa wanaweza kusema hivyo. Au akina Mama Dorothy Gwajima, watendaji wa kazi wazuri sana. Kwa hiyo nataka niwaambie leo sitozungumza sana. Nataka niwaeleze kwamba sisi kama Watanzania, nimewaona na viongozi wa CCM hapa, naomba mjipigie makofi viongozi wa CCM, katibu na nani. Manake nyinyi ndio sasa serikali hii inafanya kwa sababu ya kutekeleza ilani yenu ya maagizo yenu. Lakini chama hiki mtambue, mimi ndo nilianzisha hiki. Wala mnaweza kujiuliza, mwalimu kwa nini anazungumza hivyo, anasema hivyo, anasema. Leo nataka niwaambie sisi kama Watanzania tuna wajibu mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania kuweza kuungana na kuongeza ubunifu kwa ajili ya kuondokana na utapia wa mlo katika nchi yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Nataka waelewe hivyo. Sasa utapia mlo katika, nilikuwa naona mheshimiwa ananirekebisha kutokana na uzee huu na wewe. Nashukuru sana utapia mlo. Kwa hiyo nataka niwaeleze Watanzania, bila kuwa na lishe bora hauwezi kulima, bila kuwa na lishe bora hauwezi kufanya kazi. Hata leo mheshimiwa mgeni rasmi hapa, waziri, angekuwa na njaa, angekuwa na hasira hasira tu hapa, kwa sababu lishe bora hajapata. Lakini leo wanacheka au viongozi wanafurahi kwa sababu ya lishe bora. Kwa hiyo jambo la lishe kwenye nchi yetu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuweza kujitokeza Katika mkutano huu wa wadau wa lishe. Na mimi nataka niwaeleze Watanzania na dunia nzima kwa ujumla, mkutano huu umekuwa ni mkutano wa msingi sana, na kwa sababu hata watu sasa hivi wakitoka hapa baadaye lazima wataenda kutafuta vyakula. Kwa nini kwenda kutafuta vyakula? Utakwenda kutafuta vyakula ili kuwa na nguvu imara ya kuweza kujenga taifa au kulitumikia taifa katika nchi yetu ya Tanzania. Na nimefurahi sana kuona viongozi wa dini. Nimemwona Shehe rafiki yangu wa karibu sana. Nimemwona mchungaji hapa na nimewaona wachungaji wengi sana. Na nimeambiwa wamekuja maaskofu kutoka mikoa mbalimbali, maaskofu, kwa sababu watumishi wa Mungu hawa wote ni wamoja. Ndio maana unaona kabisa kwamba nchi yetu sisi haina udini, kwa sababu wote wanafanya kazi ya Mungu. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi mengi tafadhali na vigelegele. Na nilikuwa naongea na kijana wangu nabii mkuu kutoka pale Kisongo, Dr. Jodevi, akasema mzee, sitokosa, nitakuja kwa ajili ya kuja kuonyesha uzalendo wangu na mimi katika mkutano huu mkuu wa wadau wa lishe. Kwa hiyo nataka mawaziri mtambue hivyo, wabunge na viongozi wengine. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Viongozi wengine nao walikuwa na machache ya kuzungumza katika ile. Naomba tukasikize baadhi ya viongozi wengine. Makofi kwangu tafadhali. Sasa ngoja, naomba nikaigize sauti za viongozi wengine. Najua mama yangu Dorothy Gwajima kuna sauti ya kiongozi mmoja anapenda, na Anthony Mavunde. Anthony Mavunde mimi ni kaka yangu, lakini kwangu mimi nasemaga ni baba, kwa sababu ni mtu wakati naanza sanaa amenisupport na amenisaidia sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu abariki. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, si ndio? Tusiwe na dhana ya kumsifia mtu akiwa amelala, hawezi kusikia. Kwa hiyo tumsifie mtu mwenyewe akiwepo. Basi kwa kuanza tunaanza na
Taarifa ya habari, tusikie. Asante sana. Na hii ni taarifa ya habari inayokutangazia Hai TV. Msomaji wako ni Benjamin Mzinge. Tunaanza na habari kamili. Mamia ya watu walikusanyika katika uwanja ulioko Musoma nchini Tanzania kwa ajili ya kusherehekea shughuli ya wadau wa lishe, ambapo hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali. Bwana Radi Fredi Masako ametuandalia taarifa ifuatayo. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake tulikwenda kumsikiliza spika wa bunge mstaafu Mama Anna Makinda, na alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Mama Makinda alikuwa na haya, tumsikie.
Jamani waheshimiwa wabunge, nimewaona hapa viongozi wengi, lakini nimefurahi sana kumwona Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Juma Chikoka alimaarufu Chopa, naye amekuwa na mchango mkubwa sana kwa huyu msanii Oscar Nyerere. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi tafadhali. Lakini nimefurahi sana kumwona Mheshimiwa Abdalla Ulega. Huyu ni mbunge ambaye kwa kweli jimboni kwake watu wanampenda sana kwa sababu ni mtenda kazi mzuri na ni msema kweli. Naomba tumpigie makofi. Lakini nimefurahi kumwona, mimi nazoea kumuita jembe. Wizara yoyote ukimweka yeye anachapa kazi na ni mfuatiliaji, na ndiyo maana bado yuko hapo hapo. Mwenyezi Mungu akujalie sana mama yangu Dorothy Gwajima, huna baya. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo wadau wa taasisi wa lishe, kwa kweli lishe ndo jambo la msingi sana. Lakini nimefurahi sana kumwona Esther Matiko. Ni dada ambaye hana makuu. Japo pale bungeni tulikuwa tunakwazana kwazana hivyo hivyo, tunapelekesha pelekana, lakini tukujenga na nini. Sasa tutaanza na mchangiaji wa kwanza. Tunaanza na Mheshimiwa Halima Mdee. Halima Mdee, utachangia kuhusiana na mambo ya wadau wa taasisi ya lishe. Mheshimiwa Halima Mdee, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nilipigiwa simu na rafiki yangu Mheshimiwa Esther Matiko, akaambia bwana, utakuja? Nikamwambia nitakuja tu, sababu ni wadau wa taasisi ya lishe na sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba mkutano huu wa wadau wa lishe ni mkutano mzuri na ni mkutano mkubwa, lakini nimefurahi sana mmekuja kufanya katika mkoa wa Mara kwa ajili ya kumpa heshima hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage NYERERE. Sio mataifa yote wanaweza kufanya hivyo, kumpa heshima yule kiongozi wa aliyoasisi katika mambo hayo. Kwa hiyo niwapongeze sana, naomba mshangilie kwa makofi na vigelegele wadau wa taasisi ya lishe. Mama Samia oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu je? Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mizengo Pinda, majibu.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, mimi nimealikwa hapa, lakini pamoja na kualikwa hapa, nimealikwa niliposikia kuna mkutano wa kitaifa wa wadau wa lishe, nikasema mimi nije. Nilimuomba ruksa mke wangu Mama Tunu, akasema nenda, na mimi nimekuja. Lakini nataka niwaambie watu kwenye huu mkutano, akitokea mtu amefanya fujo na ameambiwa asifanye hiki akaamua na yeye kukaidi, atapigwa tu. Mara maana tumechoka sasa. Lakini kupongeza sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara, kwa kweli nimefurahi sana kuhudhuria katika mkutano huu. Baada ya kutamka haya, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa John Samuel Malecela, endelea.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi niwapongeze sana watu mliokuja kwenye mkutano wa wadau wa lishe. Kwa kweli tuna wajibu wa kutokomeza mambo ya utapiamlo. Hilo ni jambo la msingi na ni jambo la busara zaidi. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba tukawasikilize viongozi wengine nao walikuwa na machache. Na huyu Dr. Mrisho Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa 400, alikuwa na haya, tumsikie.
Ndugu Mheshimiwa, je, rasmi upo? Kazi kubwa kweli kweli. Sasa mimi sio mwongeaji, maana si wengine tuna kasumba ambayo ukiongea utaambiwa kashaanza kuleta siasa. Kwa hiyo nimeona tu nisalimie, lakini nimefurahi kuona mkutano huu wa wadau wa lishe umefanyika katika mkoa wa Mara kwa lengo na nia ya kumpa heshima hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage NYERERE. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi, wapo viongozi wengi, naomba tukamsikie Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango, na alikuwa na machache. Tumsikie Bwana Mpango alieleza kwa ufupi sana. Bwana Mpango alikuwa na haya.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nataka niwaombe Watanzania, nataka niwaombe na mawaziri, kibali hiki tumepewa na Mungu, tukitumie vizuri. Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, hata ulipo wewe ni Mungu ametaka uwe, sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuwa ametumika kama sababu tu, lakini nimefurahi sana kuwaona mawaziri wote mmekuwa na ushirikiano. Mheshimiwa Anthony Mavunde, Abdallah Ulega, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na viongozi wengine, sio rahisi kuwataja wote. Katika mkutano huu wa wadau wa taasisi ya lishe, tuna wajibu wa kufanya ubunifu mkubwa kuhakikisha tunatokomeza utapiamlo. Mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mama mnyenyekevu sana. Mama anafanya kazi nzuri sana. Ukija kwa waziri mkuu naye hivyo hivyo. Lakini tambue uwepo wa wazee wetu wa kimila. Nimeona maaskofu, rafiki yangu pale shehe na viongozi wengine. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi ndio pekee mtakaoenda kutusemea huko, lakini muyaandike tulioyazungumza hapa. Baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi, naomba tukawasikilize viongozi wengine na walikuwa na machache. Na huyu tulikwenda sasa kuisikia sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mungu ailaze mahali peponi. Amin. Baba yetu amelala, lakini sauti yake itabaki. Na aliyokuwa anayafanya hayati Dr. John Pombe Magufuli, pacha yake Mama Samia Suluhu Hassan anayaendeleza. Naomba tumpigie makofi tafadhali jamani. Sasa nitakwenda kumuigiza pacha wa Mama Samia, Dr. John Pombe Magufuli, tumsikie alikuwa na haya. Taasisi ya lishe oye! Wadau safi! Nataka niwaeleze Watanzania wenzangu, mi wakati mnanichagua, mlinichagua kwa ajili ya kuja kuchapa kazi na sikuja kupendwa. Kwa hiyo hata wakinichukia watu ambao walikuwa wanaomba kila siku wafe na njaa, waacheni wanichukie, kwa sababu akinipenda mke wangu Janet inatosha. Lakini nataka nikueleze Anthony Mavunde, nilishawahi kukaa na Mzee Mkapa. Mzee Mkapa aliwahi kusema, nikiwa namalizia, siku zote hata ukienda kwenye msiba, ili wengine waonekane kuguswa na msiba huu, ni lazima wewe mfiwa uonyeshe kuwa na uchungu. Anthony Mavunde, kama wewe ndio uliweza kumsaidia huyu kijana Oscar Nyerere kufika hapa alipo, ni jambo la aibu sana kuona kiongozi kama wewe umekaa bila kuja kumtia moja huyu kijana hapa. Lazima tuelezane ukweli, kwa sababu saa nyingine kutajana tajana majina sio nzuri, hatupendi. Kwa sababu nilikuwa naona kila nikizungumza naangaliwa tu, nikasema hapa Mungu utanisamehe tu, ni lazima niwe mkweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Makofi mengi sana kwake.
Jamani, Juma Chikoka, mkuu wa wilaya, na wewe ulichangia maendeleo yangu, njoo hapa. Kwa sababu kama ungetaka nisifike huku usingenisaidia, na wewe ulichangia maendeleo yangu, na kuomba hapa uje. Haiwezekani. Asante, nimekuona Esa Matiku, na Esa naye amekuja. Esa usingekuja. Na wadau wengine hapa, Mheshimiwa Waziri alikuwa ananikumbusha, akasema na wadau wa lishe waje hapa, na wadau wa lishe msipokuja ninawatumbua hapa hapa.
Na wakurugenzi na waomba mje hapa. Msipokuja wakurugenzi nitamwambia Mama Samia watumbue. Nimeona wakurugenzi hapa wengine wanajiuliza uliza, sijui tende tusiende. Lakini saa nyingine kama mtu hataki acha tu. Unajua kuna wakati nimemwona mkurugenzi hapa mtani wangu. Mkurugenzi, wewe ni wa tofauti mno. Na wewe ndio waziri wa baadaye. Hawa wanaokuja ni mawaziri wa baadaye. Kuna watu walikuwa wanasema, mzee mbona uzungumze Kiingereza hata mzungu mmoja akaja. Sasa hizi nyingine niliandikaje? Jamani, mimi sitaki niwe mzungumzaji sana kutokana na muda huu. Nimshukuru sana hata mkurugenzi wa taasisi, nimshukuru sana hata mkurugenzi ya wadau wa taasisi hii ya lishe. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, ndugu yangu, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kunisikiliza Watanzania wenzangu. Jamani, mimi nawashukuru sana, na kikubwa kwanza nafurahi na nashukuru serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia. Nashukuru sana serikali kwa kuendelea kuniamini, kwa kuniita kwenye kupata mialiko kama hii, kuniita kwenye shughuli za serikali na za kitaifa. Niseme tu Mungu aendelee kuonekania, kwa sababu hata kile na mimi ninachokipata na utaratibu wa kwenda kuwasaidia watoto wanaishi kwenye mazingira magumu. Sikitumii mimi mwenyewe, kuna fungu natoa napeleka kwa watoto mazingira magumu, kwa sababu neema hii na kipaji hiki ni Mungu amenipa. Kwa hiyo mpaka Mungu amenipa, ana makusudi na mimi nikawe kimbilio la wale watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana Mheshimiwa Anthony Mavunde, Mheshimiwa Abdallah Ulega na viongozi wengine. Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni sana, nashukuru.
Makofi.